Yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwantembe, Anthony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako, kwa mafundisho yake.
Nasema Bwana Yesu, naomba kupitia maji ya Mwantembe wateja wote hata kama sipo wanisubiri. Baba, yani mimi wateja wangu wanapanga foleni. Yani wanapanga foleni, wanajaa.
Miaka 24 mpaka leo tumekaa kwa miaka 24 bila mtoto. Mpaka sasa Mungu ametusaidia tumepata mtoto kwa maombi yako. Nashukuru sana.
Namshukuru Mungu, tangu Jumatatu mauzo yangu yamekuwa ni double. Nilikuwa nauza 300,000, sasa hivi nauza 600,000, jana nimeuza 800,000.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Wengi wameponywa.
Yaani sasa hivi niko mzima, usinione hivi.
Nimeingia hapa jana na leo asubuhi saa 2 nilikuwa niko getini.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Anthony Lusekelo.
Wengi wamebarikiwa.
Lakini wiki hii baba aliposema kwamba mtaenda kufanya biashara, nimeuza kuku 8, kuku 10, nikashangaa. Jana nimeuza mpaka maji, soda, vitu vyote, yani kila kitu. Na watu walikuja kuulizia tunahitaji kuku, hamna kuku. Yani wanakuja na bodaboda, tunahitaji chipsi, hakuna. Vitu vyote vimeisha. Yani nimerudi mikono mitupu hivi natembea nyumbani.
Mambo bam bam.
Mambo bam bam jamani.
Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno la upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.
Ndugu, rafiki na wengine wote mnaonisikiliza kupitia, mnatusikiliza kupitia City FM, redio ile ya Dar es Salaam, na pia kupitia mitandao ya kijamii social media, na mnapitia YouTube, Facebook, Instagram na kadhalika, na pia mnaotazama Channel 10 kila Jumamosi saa 3 kamili. Mzee wa Upako unapatikana hapa Channel 10. Nimekuwa hapa kwenu kwa miaka sasa takriban 16 sasa. Nawasema na nyinyi wa Tanzania miaka 16. Muda mwingi kabisa kabisa. Ujana wangu wote nimeumalizia nikiwaambia Yesu anawapenda.
Vijana wangu wote nimemalizia nikiwaambia Watanzania muwe na umoja, muwe na amani, dumisheni amani, dumisheni umoja na upendo. Kwa miaka 16 yote ndio nimeyasema hayo tu. Mungu yupo, Mungu anawapenda, Mungu anatuponya, Mungu ana nguvu, upako unavunja nila. Nilianza nikiwa kijana, kama wakati nilikuwa na miaka 45. Basi sasa hivi nina mingapi? Na 60. Kama nilianza na 35, sasa hivi na 50 na kitu. Kwa hiyo ni miaka mingi nimetumia nikiwaambia Watanzania wenzangu na Waafrika wote kwa ujumla, kokote ambako Kiswahili kinasikika, Rwanda, Burundi, wapi. Lakini kwa Tanzania nimewaambia dumisheni upendo, umoja, mshikamano, amani ya nchi, utiifu wa sheria za nchi, tunza desturi za nchi, mila ya nchi. Tanzania ina mila yake kama nchi na desturi zake, zitunzwe, zilindwe, tuzikuze bila kuasili zile mila za msingi, desturi za msingi, yani lugha yetu ya Kiswahili, umoja wetu kama nchi, kuwa na uchungu na rasilimali za nchi, kuto kuingia mikataba ya kijingajinga na mataifa mengine katika sekta zote za madini, za utalii na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa maana sote sisi, mimi na wewe, tutakufa, na sisi ambao tumeshavuka miaka 50 sasa ni jioni. Nyinyi wenye 70 ndio kabisa, sio jioni, usiku umekaribia, imeshapita jioni. Sasa ni vizuri mkajua Tanzania haitakuja kufa, itaishi mamilioni mamilioni ya miaka kama Yesu hajarudi. Ni nchi itaishi mamilioni mamilioni ya miaka. Unaijengaje Tanzania ya miaka 100 ijayo leo wewe katika eneo uliopo? Mkulima haya, unafanyaje kuhusu nchi? Mfanyabiashara haya, unaisaidiaje nchi ifike miaka 200 ijayo? Ndio. Mwanamichezo, unacheza ngumi, nchi unaisaidiaje? Mwanamichezo, unacheza mpira, unakimbia, nchi unaifikiriaje Tanzania ya miaka 100 ijayo? Au unajifikiria wewe tu na kundi lako na watu wako na wajukuu zako na genge lako? Tuwe na mawazo mapana kuifikiria nchi, au na kabila lako. Wanasiasa ndio kabisa, lazima mjue mnavuna matunda aliyopanda Nyerere. Tanzania ya leo hii ya mwaka 2021 aliijenga Nyerere, sio wewe, sio yule, ni ya Nyerere mpaka leo. Sasa nyinyi mnataka muijenge Tanzania nyingine ya miaka 60 ijayo. Hii ni ya Nyerere. Wala usijiinue. Ni ya Nyerere hii na Karume. Haya ni matokeo ya fikra pana, uwezo mkubwa kufikiri, uzalendo wa kweli uliokuwa ndani ya moyo wa Karume na Kambarage. Wala sio ya Mkapa, wala sio Jakaya, wala sio Magufuli, wala sio Mzee Mwinyi. Wote nchi waliikuta katika mikono ya Kambarage. Ameijenga hivi ilivyo leo, umoja wake, mshikamano wake, undugu wake, kutunza rasilimali za nchi. Kambarage alikataa, aliwaambia Tanzania msiende kwenye madini kule, nyinyi bado wajinga, mtaibiwa, tuachie wengine. Kwa nyinyi wengine mlioko leo wanasiasa, aidha mko katika mfumo leo, bado mko katika system, au mmestaafu, mna mchango gani kuijenga Tanzania miaka 100 ijayo? Kwenye mikataba ya madini mnafanyaje? Kwenye mikataba ya mabandari, sijui bandari ya Bagamoyo, sijui bandari sijui ya Tanga, mnafanyaje? Mna mawazo gani ya Tanzania miaka 60 ijayo mkiwa hampo? Mnafikiriaje? Au mnafikiria tu makundi yenu ya kisiasa, rafiki zenu, na basi hapo hapo tu? Msifanye hivyo hata kidogo, hata kidogo. Na uzuri wake nchi ina nguvu kuliko mtu yoyote. Utajua Tanzania ina Mungu, kasome katiba yake. Ndio Tanzania ina Mungu. Kasome ile sijui katiba za vyama vingine, kasome katiba ya CCM. Katiba ya CCM utafikiri unasoma Biblia. Imenyoka namna hii. Ina machache tu, si kwa sijui. Lakini katiba ya CCM ukisoma utafikiri unasoma Biblia, imenyoka hivi. Katiba hii ambayo pengine wengine wanaipiga kelele, isome vizuri. Imenyoka namna hii. Hii katiba hii tu ikiheshimiwa, hii tulionayo imenyoka hivi. Utafikiri unasoma Biblia. Au yo hata wakinipinga, hii si mawazo yako. Kwa hiyo nasema lazima tuifikirie Tanzania miaka 100. Mimi kama Kama chifu mzee wa upako. Mzee wa upako, wewe unafikiriaje Tanzania miaka 100 ijayo, 200 ijayo? Utafikiriaje? Au mnafikiria tu mwisho wa pua zenu hapa tu? Mnafikiria leo tu, leo tu. Fikirieni kule miaka tumeikuta hii. Mimi nakwambia kweli, fanya uchunguzi mpaka leo tunavuna matunda ambayo alipanda nani? Kambarage. Ndio akajenga mle kina Mkapa, kina Mwinyi humo akajenga humo humo, na wengine wengine wale wengine wengine, lakini misingi ile yote, misingi ile aliweka Kambarage. Ndio. Ndio. Na kama kuna watu wakiipuuza itawahukumu hata kiama. Ile misingi ambayo Kambarage aliweka, kama kutoka watu wakiipuuza watahukumiwa duniani na mbele za Mungu. Sababu ilikuwa ni misingi ya utu, ya umoja, ya mshikamano, ya upendo, ya uzalendo wa kweli. Ya uzalendo wa kweli katika mambo ya nchi. Hataki masiala. Hataki masiala hata kidogo. Nataka watu wote, kila mmoja, mwanamichezo, boda boda, wachungaji, viongozi wa dini, maaskofu wote, wana michezo wote, wote tuweke moyo wetu, tuikumbatie nchi yetu. Tuwe na wivu na taifa letu. Kwani nchi yetu isifike mahali kuwa kama China? Kwani nchi yetu isifike mahali kuwa kama Malaysia? Kwa nini iwe Malaysia isiwe Tanzania? Kwa nini iwe Japani isiwe Tanzania? Kuna nini? Kwa nini isiwe falme za Kiarabu isiwe Tanzania? Kwa nini? Mnawaza hivyo bila kugombana na mataifa mengine, bila kudharau watu. Wale wazungu leo msiwaite mabeberu, hiyo lugha imepitwa na wakati. Usimwite mzungu mabeberu, mabeberu, hiyo lugha imepitwa na wakati. Walikuwa wanaitwa mabeberu zamani zile za ukombozi, za uhuru. Sasa hivi ni wadau wa maendeleo ya nchi yetu na Afrika. Hata kama ni kweli ukiwa na kipofu usimguse mkono. Hata ukiitwa beberu unafurahi. Ndio maana pale Mandela alifanikiwa kujenga umoja wa nchi aliposema chuki yaliyotugawa tuyasahau, waliotuumiza tuwasahau, tujenge Afrika Kusini mpya. Kwa hiyo usiwaite wale wazungu, si wa mabeberu wale, mabeberu wanakuja mabeberu, kwani wanakuja wanawalazimisha. Kama mikataba si mnasaini ya kijinga sababu ya ubwege wenu. Kwani wanawalazimisha wao? Mnasaini wenyewe na wataalamu wenu mikataba ya kibwege. Mnasaini mikataba ya kijinga kama mafala hivi. Si nyinyi wenyewe. Kwa msimwite mzungu beberu hata kidogo. Wale ni wadau wa maendeleo ya nchi yetu. Ni rafiki zetu katika sekta za maji, umeme, viwanda na kadhalika. Lazima uwe na akili ya kuishi na wakubwa. Mzungu ni mkubwa tu. Mpaka ufikie mahali pa mzungu sio leo, na kwa akili hii. Kwa akili hii mlionayo nyinyi mpaka mfikie mzungu sio leo. Sio leo wala kesho. Wala sio kesho kutwa, labda kije kizazi kingine, sio hiki cha kwetu sisi. Kwa hiyo mnajenga nchi yenu, mnasema kwa nini iwe Korea Kusini? Kwa nini isiwe Tanzania? Mnakwenda kule mnachambua, mnatumia wataalamu wenu, vijana wenu mliowasomesha, wanakwenda kusoma huko Korea Kusini. Korea Kusini kwa miaka nchi maskini. Kwani wengine wote sio wa Rwanda, sio wa Kongo, sio wa Somalia, wanani Tanzania waje kusoma. Kwa nini Tanzania ina umoja? Kwa nini Tanzania ina mshikamano mpaka leo? Kwa miaka 60 Watanzania hawajagombana. Hata kugombana kesho tu wanapatana. Kwa nini? Kwa nini nchi imekuwa tulivu? Kuna nini? Waje kujifunza hapa kwetu. Ndio maana nawaambia watu wote, huwezi kusema eti kama kule Rwanda, Rwanda mkajifunza kufagia barabara. Maana Kigali leo inaongoza kwa usafi Afrika. Wanasema Kigali ndio miongoni mwa majiji masafi. Mkajifunze mambo ya kufagia barabara kule. Mtu ambaye alipata uongozi, nchi ambayo ilipata uongozi kwa risasi unaifanyisha Tanzania iliyopata tumefika hapa kwa kuzungumza tu. Si hata tugombana tunazungumzaga tu. Ni mara chache sana tunatumia nguvu, sio fyufyu mkapiga watu mara chache. Tanzania wakigombana wanaishia kusema tu. Wanasema baadaye wanakaa pamoja, wanaelewana. Hiyo ndio Tanzania. Wakenya wanasema wakati wote, Raila anasema ndaijenga Kenya. Mkinipa urais wa Kenya, ndaijenga Kenya isiyo na ukabila. Kenya yenye umoja. Mfano Tanzania. Hayo mengine yote mkajifunze huko, lakini mambo ya amani, undugu, umoja, utulivu, mshikamano. Tanzania bwana. Tanzania. Tanzania bwana. Wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Ndio hiyo. Lakini nchi yetu katika maeneo hayo naipa wanasema kongole. Naipa kongole. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi ndio yangu machache hayo. Mungu atusaidie sana sana sana. Atusaidie katika maeneo yote.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwantembe, Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako, kwa mafundisho yake.
Akasema Bwana Yesu, naomba kupitia maji ya Mwantembe wateja wote hata kama sipo wanisubiri. Baba, yani mimi wateja wangu wanapanga foleni. Yani wanapanga foleni, wanajaa.
Miaka 24 mpaka leo tumekaa kwa miaka 24 bila mtoto. Mpaka sasa Mungu ametusaidia tumepata mtoto kwa maombi yako. Nashukuru sana.
Namshukuru Mungu tangu Jumatatu mauzo yangu yamekuwa ni double. Nilikuwa nauza 300,000, sasa hivi nauza 600,000, jana nimeuza 800,000.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Wengi wameponywa,
Yaani sasa hivi niko mzima, usinione hivi.
Nimeingia hapa jana na leo asubuhi saa 2 nilikuwa niko getini.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Anthony Lusekelo.
wengi wamebarikiwa.
Lakini wiki hii baba alivyosema kwamba mtaenda kufanya biashara, nimeuza kuku 8, kuku 10. Nikashangaa. Jana nimeuza mpaka maji, soda, vitu vyote, yani kila kitu. Na watu walikuja kuulizia tunahitaji kuku, hamna kuku. Yani wanakuja na bodaboda, tunahitaji chipsi, hakuna. Vitu vyote vimeisha. Yani nimerudi mikono mitupu hivi natembea nyumbani.
Mambo bam bam.
Mambo bam bam jamani.
Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno la upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana. Ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa, usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.
Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Mambo ya Nyakati 28. Nyakati wa kwanza mlango wa 28. Wale wa Kristo na wengine wote wasomaji wa Biblia na hata ambao si wa Kristo, hayo ninayosema hayana mpaka, yanamfaa Mkristo na asiye Mkristo, kwa sababu ni maneno ya Mungu. Sasa mambo ya Mungu hayana mpaka, na maneno ya Mungu unapoyasema kwa dhamiri safi huwa hayaumizi watu, bali yanawajenga, yanawaongezea maarifa na ufahamu, yanawapa adili ya moyo, yanafinyanga upya kalba na hulka na aiba za wengi kama wakiamini. Yanampa mtu uwezo na hekima ya kutawala mazingira yake. Huku ni kukumbushana na saa za kibibilia. Kwa ninachoomba ni wewe kunisikiliza, na Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki. Kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa makabila na maakida wa vikosi. Ni jambo kubwa la nchi ya Israeli. Daudi anataka kutoa mwelekeo wa taifa la Israeli kama mfalme, akiwa amefanya kazi ya uongozi kama mfalme wa taifa teule la Israeli kwa miaka 40. Sasa anakasimu madaraka kwa mtoto wake Sulemani. Kabla hajakasimu madaraka, jambo hilo akasimu madaraka kwa Sulemani, Daudi alifanya bayana, alifanya wazi kabisa. Akawaita wakuu wote wa Israeli, wakuu wote wa Israeli. Katika kila nchi kuna wakuu, lazima utambue hivyo. Hata ndani ya kanisa kuna wakuu. Hata kwenye ng'ombe kule, mifugo ya ng'ombe kuna mkuu. Ikifika jioni ng'ombe wakiwa kama wale wafugaji mnajua, ifike jioni saa kurudi nyumbani, huwa anainua kichwa ng'ombe moja tu. Akiinua hivi ng'ombe wote wanafuata hao, ile ndio mkuu. Kila mahala hiyo ni wanaita sheria ya maumbile. Ni nature. Unapokuwa kiongozi wa kanisa, askofu au mliotambua wakuu, wana madini ambayo wengine hawana ya kuzaliwa. Ndivyo ilivyo. Ndio maana unasikia kule porini simba anakula, anawinda lakini hawindwi. Na hakuna mnyama asiyetambua uwepo wa simba nyikani, sababu ana madini ambayo wanyama wengine hawana. Ana uwezo wa kufikiri kuliko wanyama wengine wote. Simba anaweza kumwinda yoyote kwa umoja wao. Hata tembo anaweza kumwinda simba akiamua. Hawashindi kuwinda mnyama yoyote simba akiamua. Ndio maana wakaitwa ni wafalme. Tabia zao zote ni kama za kifalme. Nyati nadhani ana kilo kama 100 si 200, anamzidi simba uzito mara 50. Lakini simba anaweza kumweka nyati chini kwa umoja wao. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa kanisa wa nini, watambue watu wenye vipaji na karama ndani ya kanisa. Watu ambao wanaweza kukusaidia kuzungumza na watu, kukusaidia kuongoza. Maandiko yanasema Yesu, kitabu cha Kutoka, alimwambia Musa, alimkuta Musa, maana Musa alioa mke wa Yesu Midian. Kwa hiyo Yesu alikuwa baba mkwe wa Musa. Akamkuta Musa anafanya kazi ya uongozi, kuongoza Israeli jangwani kuelekea nchi ya ahadi Kanaani. Akamwambia Musa, kazi ya uongozi huwezi peke yako, weka wanaokusaidia. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5 kinasema kazi hii peke yetu sisi mitume thenashara hatuiwezi, tafuteni watu wenye sifa hizi. Maana huwezi kuwa kiongozi kama una sifa. Wewe unahitaji kuwa kiongozi mzee wa kanisa. Kwa nini babangu alikuwa askofu? Atoka hapa. Wewe unataka kiongozi wa nini? Mimi nataka kuwa shemasi. Kwa nini mama yangu alikuwa mwanakwaya? Sifa sio babako alikuwa nani hapa? Au mamako alikuwa nani? Uwezo unao. Sifa ni uwezo. Sio babangu alikuwa, kwa kuwa babangu alikuwa, mama yangu alikuwa na mimi. Natafuta mtu mwenye uwezo ndani ya kanisa. Ndio. Mtu anaweza kuwa babake alikuwa askofu na ana uwezo, hatuwezi kumkataza. Kwamba sababu babake alikuwa askofu basi asiwe askofu. Mtakuwa mnamuonea. Kwa kuwa babake alikuwa mchungaji, haiwezekani kwa mnakuwa mnamuonea. Mnaangalia uwezo. Mnaangalia uwezo na historia na kadhalika na maadili yake na unyofu wake katika hicho ambacho anataka kwacho tumkabidhi madaraka ya kuliongoza kanisa au kundi au kwaya au chochote kile. Lazima. Lazima. Kwa Daudi aliwakusanya, maana jambo ni zito, wakuu wa Israeli wote, wakuu wa kabila na wakuu wa vikosi wenye kumtumikia mfalme. Daudi alikuwa na vikosi maalum. Alikuwa na askari wake maalum wanaomtumikia yeye kama mfalme. Vikosi maalum ambao vinamtumikia na kumlinda mfalme. Akakusanya. Kwa alikuwa amekaa kama hapa mbele kuna wakuu wa makabila, kuna wazee wa nchi ile wako mbele pale. Watu ambao wanaijua Israeli tangu Ibrahim, wanaijua Torati, wako pale. Miongoni mwa makosa ambayo alifanya Rehoboamu mfalme wa tatu wa Israeli alipotoa maamuzi mazito katika nchi, ukisoma kitabu cha Wafalme, ni kukataa kuwasikiliza wazee, watu ambao walimtangulia kwenye uongozi. Wafalme, ukisoma Wafalme wa Wa pili baada ya Sulemani kufa, anakochea madaraka kwa mujibu wa Torati na mila ya Kiyahudi. Mfalme akifa, mtoto wake anachukua uongozi. Rehoboamu alipata uongozi wa taifa la Israeli, wa nchi ya Israeli. Marafiki zake wakubwa walikuwa ni vijana. Ujana una maana mbili. Ujana una maana ya umri, lakini ujana una maana uzoefu mdogo wa uongozi. Unaweza kuwa mtu mzima lakini huna uzoefu wa uongozi. Kwa mfano mimi nasema sasa hivi mimi ni mchungaji mzee wa upako hapa, nimefanya kazi ya kuhubiri Injili, ya kuwa mchungaji kwa miaka 38. Kwa hiyo kama nilianza uchungaji na miaka 22, sikuanza nikiwa mtu mzima hivi, nimeanza nikiwa mdogo kabisa. Mdogo sana. Sasa miaka 21 ndio nimeanza. Kwa mdogo sana. Lakini kuna wazee wana miaka 70 wao ni wachungaji, ni maaskofu, lakini hawana uzoefu kama wa kwangu, japo wanazidi umri. Kuna wazee wana miaka 60, najua na maaskofu wenzangu wengi tu wana miaka 67, 60 ngapi, lakini wachanga, wamekuwa majuzi, wameanza huduma juzi 96 hapa, mimi niko Ubungo hapa. Na wenzangu siku hizi wameendelea, ni mitume na manabii. Wengine ni maaskofu, lakini wamenikuta kwenye intake hii, wamenikuta nikihubiri Yesu ni Mwokozi. Kwa uzoefu, ujana ni zaidi ya umri, uzoefu. Kwa hiyo ujana tukikutana baadaye nitakueleza. Vile ninapozungumza uzee ina maana zaidi ya umri. Na siku hizi Waswahili wameendelea, wanasema ukubwa, miaka ni namba tu. Mimi na miaka 70. Ukubwa wa mtu ni wajibu wake. Ukubwa wa mtu ni wajibu wake. Ni vile ambao wanaweza kuwajibika. Ndio ukubwa wa mtu, wajibu wake. Hasa maana halisi ya ukubwa ni wajibu wake, ni uwezo wake katika hicho ambacho amekabidhiwa na Mungu au na watu kukitekeleza. Ndio ukubwa wa mtu katika jina la Yesu. Sasa Rehoboamu alipopata uongozi huo akawaita wazee ambao walikuwa wanamsaidia baba yake Daudi jinsi ya kuongoza taifa la Israeli. Akamwambia na mpango wa kuongeza kodi. Sio maneno yangu ya Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili. Nataka niongeze kodi. Kodi. Sulemani babangu alitoza kodi, nataka mimi niongeze. Wazee akamwambia hapana, usiongeze kodi. Kwa baba yako alikuwa na kazi kubwa ya kujenga hekalu. Kwa taifa lilikuwa na ujenzi mkubwa. Kwa watu walilipa sana kodi. Sasa ujenzi wa hekalu umeisha. Kodi ambayo babako aliacha usiiongeze wala usiipunguze. Ukiongeza kodi utawauzi Wayahudi, utawauzi watu. Sababu mzigo alionao wa kodi sasa hivi unawaelemea. Na nchi ilikuwa moja, ilikuwa taifa moja inajulikana kama taifa la Israeli. Akasema nimewasikia, nitawaita kesho. Kesho yake ikawa zamu ya kuwasikiza vijana. Vijana maji ya moto bwana. Vijana wanawaza safari za kwenda Paris, kwenda wapi, kwenda wapi vijana. Kila weekend waende kupumzika Abu Dhabi. Kila wiki waende kupumzika kule wapi kule falme za Kiarabu, Dubai. Unajua tukipata hapa kitu kidogo vijana bwana. Vijana wakamwambia mfalme, sikiza mfalme, baba yako kama alitoza kodi shilingi 10, wewe toza shilingi 40. Kama aliwapiga nini, fanya hivi, sio kiuno cha nyigo akampa kiuno, maana ongeza kodi. Kodi lazima. Wazee walisema hatukatai kulipa kodi, watu walipe kodi, lakini kiwango usiongeze. Angalia maisha ya watu wako, angalia na kiwango cha kodi unachowatoza watu wako. Wapendwa Wakristo wenzangu, watu wenye mnaonisikiliza, sisemi maneno yangu, ni maneno ya Biblia, sio ya Chifu Mwantembe, sio ya Chifu Mwasandove. Ivangili, Bible, sio mimi. Ivangili, Biblia inasema, sio mimi.
Ibangili sasa ibangili. Ndiko joba une mma Biblia. Wagito. Ilonga Biblia sio mimi. Ndige Biblia mwagito. Ndio. Wakasema bwana wewe kodi ongeza. Yule bwana mdogo akawaita wazee akasema nimechukua uamuzi wa vijana, kodi juu. Hakujali hisia za watu kule. Hakujali watu watasema nini. Yeye alijali tu kodi basi. Akajenga hoja pale, hoja, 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 hoja. Na maandiko yanasema Mungu alikuwa ameamua kumnyang'anya ufalme. Kwa Mungu mwenyewe akamfunga akili, asione hali halisi, asijali hisia za watu, ajiamini, aseme mambo yake kwa sababu ni mfalme. Sawa sawa, sawa sawa nimesema kama mfalme, asijali kwa sababu Mungu alifunga akili zake ili apate kumngoa madarakani. Mungu ndivyo alivyo. Anakupa ujinga fulani wa kutokuona ukweli. Basi bwana akasema, maandiko yanasema makabila 10 ya Wayahudi waligomea utawala wake. Nchi ile iliparaganyika. Haikuitwa Israeli tena, iliitwa taifa la Yuda. Aliondoka na makabila mawili tu, Benjamin na Yuda. Basi makabila 10 yote, Ruben, Gadi, Manase, Simeon, Walawi na kadhalika, walikataa kuwa chini ya uongozi wake, pamoja na kabila la Ephraim na Manase. Ndio maana Daudi hapa anafanya jambo zito, anasema akawaita wakuu wa makabila na vikosi kwa zamu, yani wakuu wa makabila. Hakuishia hapo Daudi, akawaita na maakida wa maelfu na maakida wa mamia wenye kutawala juu ya mali na milki za mfalme na za wanawe, pamoja na matowashi na mashujaa na mashujaa wa Daudi, watu muhimu, mashujaa, wakuu wa vikosi, watu ambao alikuwa nao kupigana nchi ya Kishi, alikuwa nao kupigana nchi zote za Wafilisti, za Waamori na Wayebusi, akawachukua wale. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake, safu imeshaenea. Mchungaji na kama wewe ni askofu unaita viongozi wa majimbo yote. Askofu fulani, kuna askofu mmoja kule kwetu Mbeya kule ameharibu kanisa kule. Kwanza makao makuu yalikuwa sehemu fulani kule Ruangwa. Akahamisha kwanza, wakahamisha miaka 7 wakapeleka Tukuyu mjini. Juzi wamehamisha tena wamepeleka Mbeya. Mjerumani aliweka makao makuu ya kanisa Mano. Mimi nimefika Mano. Mano kiitazama unaiona paradiso iliyoko duniani. Wale wenzetu wakati siku ndani mimi nilikuwa nawafahamu, maana babangu alikuwa dereva wa Askofu Magakali. Wasio akapiga debe, makao makuu yakahamia Tukuyu mjini. Hata parking ya magari haipo. Ile pale ile iko makao makuu pale kanisa, opposite yake kuna Babylon Hotel. Babylon Hotel ile ilikuwa ni hotel bangu Mtemi pale. Babangu mdogo Mtemi sasa ni marehemu. Wakahamisha pale toka Mano. Mano ilikuwa ni sehemu moja intact kweli kweli. Bomba bam bam. Mambo ilikuwa buruburu. Nifika pale Mano mwaka 86 wakati askofu wa dayosisi ile alikuwa Bishop Magagadi. Sasa wamehamishia Mbeya. Watu wengi wanakataa, huyu baba askofu hataki. Hataki. Juzi wamemshusha madhabahuni chini ya ulinzi wa polisi. Unawaita watu katika uongozi waliokutangulia, wanaojua historia, wasio na hila, wasio na ndimi, ambao hawana ndimi mbili. Maandiko yanasema unapochagua viongozi, achana watu wenye ndimi mbili wanaokusaidia katika uongozi, watu wasio na ndimi mbili. Anasema Paulo katika unapotoa viongozi, wasio mtu mwenye ndimi mbili, ni mtu mwenye neno ndio au sio, ni mtu anayesema baada ya kufikiri, sio kutafakari, kufikiri ndio anazungumza. Maana anajua kuna kesho, kuna kesho kutwa. Haya maneno unayosema leo iko siku ndio tutahesabu. Kwa ile safu Daudi ilitangamaa kule yote, ndipo akasimama kwa miguu yake kama mtu atakayetoa hesabu kwanza kwa taifa lake, kwamba iko siku nchi itanioji, waliponikabidhi madaraka haya nilifanya nini? Kwa mfano mimi huwa nazungumza pale, nasema Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi namuombea dua, namuombea sala sana, Mungu amsaidie. Kwanza anaongoza nchi ambayo ilionja uongozi mahiri wa kizalendo wa JPM. JPM alionyesha uzalendo wa kiwango cha juu sana kwa taifa letu. Ndio maana hata leo sisi tunasikia huruma. Afu JPM ni kana kwamba amekufa ghafla. John.
Kafa ghafla. Sababu Watanzania hawakutangaziwa. Hata wakati mitandao inasema JPM anaumwa, viongozi wetu walikataa, sema waongo hawa. Rais mzima anachapa kazi. Taifa likashtukia ghafla tu rais amekufa. Nani? John, mama yangu. Nchi ikapata huzuni. Anaongoza nchi ambayo kisaikolojia iko hivyo. Anaongoza nchi inapambana na corona, mtangulizi wake alikataa kwamba watu wasiende lockdown. Tatizo hilo. Nchi ambayo walihimiza si hii mambo ya asili, mizizi, si na nini na nini na nini. Ugumu huo. Na mambo mengi tu. Na ile ambayo watu wanamzungumzia JPM kwamba eti JPM alikuwa anakataa chanjo. Inampa ugumu sana rais wa sasa kuzungumzia chanjo. Umeelewa? Kwa sababu watu wamemkoti vibaya JPM, na Mungu amlaze mahali pema peponi, ampe pumziko la milele katika jina la Yesu. Mheshimiwa Rais JPM alisema machanjo haya msipokee pokee, kwanza mjiridhishe. Maneno ya kwanza ya JPM wakati wa mlipuko wa kwanza wa corona sio aliyozungumza mlipuko wa pili wa corona mwezi mmoja kabla hajatotoka. Utaona, kwa sababu wakati maneno yake ya kwanza ilikuwa ndio ugonjwa ulimtoka ghafla ghafla tujui. Lakini hata mara ya kwanza chini ya uongozi wa JPM nchi ilikuwa lockdown, kwa maana shule zilifungwa. Ndio. Sherehe za harusi zilizuiliwa. Michezo ilisimamishwa. Kwa sababu ndio. Ndio. Na mengine mengi tu. Sherehe za mwenge zilisimamishwa. Fedha ikaenda kwenye maendeleo. Fedha ambayo ilitengwa kwa ajili ya mwenge. Mara ya pili JPM sema mfikiri kabla mjapokea chanjo. Sasa nchi imefikiri kupitia wataalamu wake, mifumo yake katika Wizara ya Afya imejiridhisha, taifa limejiridhisha, likampelekea taifa rais, chanjo hii haina shida. Rais kama kiongozi wa nchi akasema sawa, watu wachanje, lakini kwa hiari. Mimi nitakuwa mfano mimi mwenyewe. Umeelewa bwana? Mheshimiwa Rais akachanja, rais wangu mwaminifu akachanja, wasaidizi wake wote, waziri mkuu na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa wanaopinga chanjo kule na wengine maskini ya Mungu ni viongozi wa dini, hata maandiko hawana, wanapinga tu. Mimi nauliza swali, kama nyinyi viongozi wa dini huko, sio mnahubiri kwenye makanisa yenu huko, hivi chanjo ni dhambi? Kuchanja dhambi, chanjo ni dhambi? Jibu mtasema hapana, sio dhambi mzee upako. Kuto kuchanja ni dhambi? Sio dhambi mzee upako. Aha. Hivi ukichanja huruhusiwi kwenda kanisani? Unaruhusiwa. Usipochanja vile vile unaruhusiwa kwenda kanisani. Hivi ukichanja ukiomba maombi Mungu akusikilizi? Anakusikiliza. Usipochanja anakusikiliza. Kwa hiyo chanjo ni aha. Kwa hiyo kwa Mungu tumeweka barabara, sio dhambi. Haya. Ni lazima? Sio lazima. Nini? Ni hiari. Hasa kama jambo la hiari, kelele za nini? Hujalazimishwa. Ukichanja usichanjwe, haki zako kama Mtanzania ziko pale pale. Kelele za kazi gani? Afu watu wanafikiri watu ni wajinga. Anakaa wewe anapinga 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 anapinga. Huu jamani mchungaji huyu. Chanja tu chanja hapa. Hachanjwe mtu. Mnakaa mazuzu hivi. Naye msema mchanjwe nyinyi. Kabisa mnapandisha moli. Watu chanji. Watu chanji. Na amesema unachanjwe wewe. Nani kasema unachanjwa? Chanjo ni hiari yako bwana mdogo. Wewe kalime kule. Nchi ingesema lazima kwamba kama mchanja hamtaenda kusali. Kama mchanji kama vile kule Zimbabwe. Zimbabwe wamesema watakwenda kusali kanisani waliochanjwa. Wangesema jamhuri ingesema hivi ya Tanzania, tukasema kweli. Lakini jamhuri maskini ya Mungu haijasema hayo.
Msali tu kama tumechanza, mjachanjwa, salini tu. Kelele za nini? Huo ni umaarufu wa bandia. Maandiko anasema Selemani ni ujinga kujisifia kipawa cha uongo. Selemani anasema ni uzumbukuku kujisifia karama ya uongo isiyokuwa ya kwako. Kusali unasali baba askofu. Sali tu Mathayo 7, Luka 14, sali tu. Sasa hata unaonipiga vita, Bwana anaweza. Unapiga vita na nani wewe? Mbona unakimbia kifo chako mwenyewe? Alafu baadaye unasema sasa wapendwa, mimi namheshimu sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tena tumuombe. Acha unafiki. Nani mjinga hapa? Huku umempinga Mheshimiwa Rais. Alafu unasema tumuombe. Nani unafiki, nani mjinga? Nani mjinga? Huo si unafiki kabisa. Maandiko yanasema maneno na maombi lazima viende sambamba. Unaombea unachokisema. Unamwombea amani, neema, mafanikio uliyemsema vizuri. Huwezi kuyaombea mambo uliyoyapinga. Zaidi ya yote chanjo ni yale. Acheni uzumbukuku. Acheni ushabiki usio na maana. Na mimi najua kinachoendelea. Najua hizi kelele za nini. Ni watu wanafikiri pengine, kwani watu wanatafuta chokochoko fulani, wanashinda mahali pa kuanzia. Ndio wanatapatapa mara huku mara huku. Wengine wakasema si ukabila, si mwingine nini, si lolo JPM kauawa, si mara hivi, si nini nani. Yaani kuna watu wanatafuta chokochoko tu mahali pa kuanzia. Lakini mshindwe, shindwe, mshindwe katika jina la Yesu aliye hai. Tena niseme maneno mawili. Mshindwe kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zaidi sana mshindwe katika jina la Yesu. Na nyinyi wachungaji kama mimi mzee upako hapa. Mimi hata ukiwa na watu, sikiliza kwanza. Mtu anasema mimi hili kanisa langu, hawa ni watu wangu. Hakuna dini na watu. Wa kwanza mwenye watu ni Mungu. Wa pili ni jamhuri. Hawa waumini wangu hapa sio wa kwangu. Ni watu wa Mungu, ni watu wa jamhuri. Wanakuja hapo wananisikiliza. Sikiliza kwa makini sana. Usinijibu kwa ushabiki. Usinijibu kwa ushabiki, wala usicomment kwa ushabiki. Narudia tena, watu ni wa Mungu, watu ni wa jamhuri. Hakuna kanisa wala dini yoyote na watu. Watu wa dini wote msijisifie. Sisi na waumini. Sisi tuko kanisa letu na watu milioni 12, sio wa kwako. Ni wa Mungu. Wa pili mwenye zamana ya watu ni jamhuri. Kwa taarifa yenu. Watu wanasali kwenye manyumba yenu ya ibada, jamhuri imelizia kwamba uwepo wa makanisa yenu hayo hautaathiri utulivu, amani, mshikamano, umoja wa nchi. Narudia, watu wote, dini zote mnazosema sisi tuko si milioni 11, tuko wengi Tanzania. Watu hao ni wa Mungu. Hata angeamua leo kuhamishia kwa Wahindu, angeamua wawe Wahindu wote. Akiamua watu waone wote mjisifia wawe Wakristo wote, Mungu anaweza. Mungu hata kule China hakuna Mungu, hakuna msikiti wala makanisa, bado Mungu yupo na watu ni wa kwake. Kuna India kule kuna Wakristo katika watu si bilioni 1, Wakristo wako milioni 40 tu. Lakini wale Wahindi wote ni mali ya Mungu. Hakuna mtu mwenye, hakuna kanisa lenye Mungu, wala hakuna dini yenye watu. Watu ni mali ya Mungu. Asiye na mipaka, asiye na dini wala kanisa. Kwani Mungu ana kanisa gani? Kanisa Mungu amekusali wapi? Mungu amekusali kanisa. Wacha Mungu bali hata Yesu amekusali kanisa gani? Yesu hakuwa kwanza Yesu hakuwa Mkristo. Yesu hakuwa Mkristo. Na hajawahi kusali kanisa lolote. Hajawahi kusali kanisa lolote. Haya makanisa yote unayoona leo Yesu hakuanzisha. Walianzisha watu kwa malengo yao na nchi zao. Ndio maana Ukristo wao mnahubiri nyinyi kwa kanisa ndio Ukristo alihubiri Petro. Jibu swali. Huo Ukristo mnaoabudu nyinyi huo, mnaohubiri kwenye makanisa kwa Jumapili na Pasaka, ni Ukristo ambao Yesu aliuacha? Huo Ukristo ambao mnahubiriana kwenye makanisa yenu ndio ambao alihubiri Paulo? Huo. Huo Ukristo ni mwingine, sio Ukristo wa Biblia. Wewe si usome Ukristo vizuri. Hayo mambo mnaomba nyinyi yameandikwa Biblia wapi? Hayo maombi yenu ya kanisa leo mnaombaga yameandikwa wapi?
Sasa hiyo inabidi muende chuo cha Biblia mkajifunze. Kwa hiyo watu ni wa Mungu. Ya pili, watu ni wa jamhuri. Watu ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenye dhamana ya watu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakuja kwenye kanisa lako, maana au makanisa yenu au manyumba yenu ya ibada hayo yote, ibada zote, madini zote, wanakuja huko, maana jamhuri imejiridhisha kwamba kuruhusu umma uje kwenu hakutaathiri utulivu wa nchi, usalama wa nchi. Hamtabadilisha watu kwa waasi wa serikali yao. Hawa watu wanaongea juu juu hapa, si Rwanda Kagame kafunga makanisa. Kagame alijua kwamba makanisa haya wanaokutana wengi hawaendi kusali tu. Kuna kitu zaidi ya kusali. Nadhani mimi katika akili yangu Kagame ni msabato, asingepiga marufuku makanisa. Yule mtu ametoka msituni yule. Katoka msituni na anajua kuongoza Wanyarwanda wake, anajua huko, anajua nani huko. Ndio. Ndio. Nani asiyejua Kenya pale kuna kanisa moja sihitaji. Hapa Tanzania lina nguvu sana. Lilikuwa Kenya pale. Kila wakati kanisa linampinga mzee Moi. Linampinga Moi. Moi hilo kanisa akalipiga chini. Lipo hapa kwetu ni kubwa. Sihitaji jina, utajua tu. Ile kanisa kubwa Tanzania kubwa, linajisifia na mashule na hospitali. Sasa lipi sijataja, usinichonganishe na watu. Moi kila mwaka ile kanisa linaandika waraka na waraka si kupinga serikali. Moi alichofanya akalipiga chini. Kivipi? Ibada zote kubwa zile kusali alikuwa haendi kanisa hili, anakwenda makanisa mengine akina Kitonga. Kina Kitukule Kenya, kina Kitonga ndio kina Mzee Upako, kina Kakobe, sio kina Mwingira, ndio huyu akawa anasali kule kina Kitonga. Na mambo yote yanahusu dini, Ukristo yote, msemaji mkuu alikuwa Kitonga, Bishop Kitonga. Siku rais anaapishwa, hawaitwi wenye mashule, wenye hospitali, anaitwa Kitonga. Kwa hiyo hawa jamaa hawa wakabaki na majengo ya shule na hospitali, lakini umma wote ukahamia kwa kina Kitonga. Umma Moi akauhamisha umma kisaikolojia wote, maana rais akienda mahali kusali, nchi yote inakwenda huko. Kuna mwaka mimi hapa alikuwa JPM hapa kusali kwangu Kibango hapa. Tanzania nzima ilihamia hapa, mitandao yote, TV zote, leo Magufuli amesali kwa mzee upako. Ikawa ni habari maalum toka Ikulu. Kote JPM alikuwa anasali, ilikuwa taarifa rasmi ya Ikulu. Lakini ya kwenda kwa mzee upako ilikuwa ni habari maalum. Utafikiri rais ameenda nchi gani? Sisi kwa nini? Bwana we. Niona hata ambao huwa hawasema habari zangu siku la Azam walisema. Hata TBC walisema, hata ITV ambao wasemaga habari za mpako wa upako wakasema. Kwa hiyo mzee Moi akahamishia umma huko. Ndivyo alifanya Mobutu Sese Seko Kubanga wa kule Zambia. Kongo. Akaona hawa wananisumbua hawa. Wanamsumbua. Alichoamua makanisa haya ya kilokole akapromote. Wale jamaa wakabaki na majengo tu, hawana waumini. Ndio mfano wa Marekani. Marekani wakaona makanisa ya Ulaya haya yananisumbua. Akapromote kila Billy Graham, makanisa yake ya Baptist, sijui nini, akapromote. Wale jamaa wamebaki na majengo na waumini wachache wachache. Umma ni wa jamhuri. Nasema hivyo ili mjue umma ni wa jamhuri. Umma ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba askofu, baba mchungaji, si kiongozi wa dini, wengine wote mjue hivyo. Msipate kiburi. Jamhuri imelizia watu wasali kwenye manyumba yenu ya ibada, maana wamelizia kwamba hamtachochea uasi, yani watu waasi nchi yao, watu waasi jamhuri. Pana. Wakijua hivyo watatumia njia nyingine mbadala. Kwamba ala, bwana. Yani kama mtu amekupa mtoto wake umlelee, anashangaa unamfundisha ujambazi, hata kunyang'anya mtoto wake. Mtu amekupa mtoto wake umlelee, unamfundisha kumkataa baba yake. Ai bwana, nimesema mwanangu mtunze tu. Mbona mwanangu akati aje kwako alikuwa ananisalimia mara tatu. Asubuhi sasa baba shikamoo. Mchana baba shikamoo. Nikimtuma na tangu anashinda kwako mwanangu hanisalimii. Nikimtuma sio sasa nimechoka. Sio kauli ya mwanangu, atakunyang'anya mtoto wake. Wala usisifie, sijui injili, watu walikufa kwa ajili ya injili. Wewe ufi kwa ajili ya injili, wewe unafa kwa ajili ya ujinga wako. Hakuna lepe, jamhuri haipingi injili bwana. Haipingi watu kusali. Inapinga ujinga ambao mtu anaongea ujinga, ujinga kele, unaongea ujinga kesho ujinga, kesho ujinga, kesho ujinga. Watu ni wa jamhuri.
Atakayejibu mbele za Mungu watu ilikuwaje, itajibu jamhuri. Nyinyi wengine mtakuwa watu watatu, mtajibu nchi ilikuwaje kwa maana ya imani, utakatifu na kusali na kuabudu. Lakini mambo ya utulivu na usalama nchi, mwenye dhamana ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwantembe, Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako, kwa mafundisho yake.
Akasema Bwana Yesu, naomba kupitia maji ya Mwantembe wateja wote hata kama sipo wanisubiri. Baba, yani mimi wateja wangu wanapanga foleni. Yani wanapanga foleni, wanajaa.
Miaka 24 mpaka leo tumekaa kwa miaka 24 bila mtoto. Mpaka sasa Mungu ametusaidia tumepata mtoto kwa maombi yako. Nashukuru sana.
Namshukuru Mungu tangu Jumatatu mauzo yangu yamekuwa ni double. Nilikuwa nauza 300,000, sasa hivi nauza 600,000, jana nimeuza 800,000.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Wengi wameponywa,
Yaani sasa hivi niko mzima, usinione hivi.
Nimeingia hapa jana na leo asubuhi saa 2 nilikuwa niko getini.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe, Anthony Lusekelo.
wengi wamebarikiwa.
Lakini wiki hii baba alivyosema kwamba mtaenda kufanya biashara, nimeuza kuku 8, kuku 10. Nikashangaa. Jana nimeuza mpaka maji, soda, vitu vyote, yani kila kitu. Na watu walikuja kuulizia tunahitaji kuku, hamna kuku. Yani wanakuja na bodaboda, tunahitaji chipsi, hakuna. Vitu vyote vimeisha. Yani nimerudi mikono mitupu hivi natembea nyumbani.
Mambo bam bam.
Mambo bam bam jamani.
Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno la upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana. Ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa, usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.
Daudi alisimama kwa miguu yake. Mimi nalikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la Bwana na kiti cha kukia miguu yake cha Mungu wetu. Hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga, lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu. Lakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua mimi katika nyumba yote ya baba yangu kwa mfalme juu ya Israeli milele. Nimekuwa kiongozi wa kanisa.
Nimekuwa askofu, nimekuwa mwangalizi wa makanisa, nimekuwa mchungaji, mwinjilisti. Ni Mungu alinichagua. Acha kiburi. Ni Mungu alinichagua. Daudi ananyenyekea hapa. Asemi ndio uwezo wangu, mimi nilikuwa shujaa, nilimpiga goli. Mungu alinichagua. Kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu. Amemchagua Yuda mtoto wa sita wa saba nadhani mzee Yakobo kuwa mkuu. Na katika nyumba ya Yuda hao, uzao wa kifalme wa Yuda, Wayahudi hao, mimi amenichagua. Kwanza ameteua kabila, ndani ya kabila kanichagua mimi. Na miongoni mwa wana bangu aliridhia mimi. Tulikuwa wengi kwa baba, lakini Mungu akanichagua mimi. Katika Wayahudi wote, kabila la ufalme la Wayahudi wote likawa Yuda. Toka Yuda ikawa nyumba ya baba. Katika nyumba ya baba yangu tulikuwa watoto kama 7 8. Katika hao 7 mimi wa mwisho ndio Mungu alinichagua. Kitinda mimba mimi ndio Mungu alinichagua. Mungu aliridhia mimi ili kunitawaza niwe mfalme juu ya taifa teule, taifa teule, taifa lenye historia kubwa duniani, Israeli. Mungu ameridhia mimi niwe kiongozi. Sio nguvu zangu au juhudi zangu, hata kama nilipata nifanye juhudi, hata kama nilipambana kuwa askofu, nilipambana kuwa mtume, nabii na kadhalika, lakini Mungu aliridhia. Maana wangapi walipambana kupata vyeo walishindwa. Kwa nini niwe mimi? Daudi anasema unyenyekevu ni Mungu. Si kwamba ulikuwa ni bora kuliko wengine wote, lakini Mungu alisema utakuwa wewe. Uwe wewe mkurugenzi, uwe wewe. Maana wenye degree ni wengi, maprofesa ni wengi, lakini Mungu alisema uwe wewe. Ndio maana cheo ni zamana, unapewa na Mungu na wanadamu. Cheo ni vazi tena la kuanzima, umepewa na Mungu au na wanadamu. Cheo jeshini, cheo mashirika ya umma, cheo mashirika binafsi, cheo kwenye kilimo, kokote kuna cheo. Kanisani umepewa na Mungu. Hiyo lazima kwanza ujue hivyo. Ndivyo ambavyo Daudi anasema hapa. Tulikuwa wengi, makabila tu 12, Mungu akachagua Yuda. Ndani ya nyumba ya baba yangu, katika makabila hayo la Yuda ikachaguliwa nyumba ya baba yangu. Ndani ya nyumba ya baba yangu tuko 7, mimi ni wa mwisho. Mungu akalizia mimi niwe kiongozi wa nchi hii ya Israeli. Sijakurupuka, sijazuka tu, ni ridhaa ya Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi. Mungu wa mbingu na nchi ameridhia mimi niwe kiongozi wa nchi hii. Tena katika wana wangu wote na watoto wengi sana, nina watoto wengi sana. Katika watoto wangu wote, katika wanangu wote, maana ilikuwa ni siku anakasimu madaraka kwa Selemani, ameita jambo hili la nchi, analisema hadharani, anatoa historia ya ukweli isiyogoshiwa, isiyo na unafiki, isiyo na harufu ya ndimi mbili, isiyo na fitna, inatoka moyoni. Historia ambayo kila mtu anaijua. Nimekuwaje kiongozi? Nimefikaje hapa? Kwanza ni Mungu. Aitumia ndugu zangu, rafiki zangu. Maana huwezi kufika mahala kama hakuna mtu aliyekushika mkono. Kuna aliyekushika mkono. Ndio maana ukafika hapo umefika leo. Amemchagua Selemani mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli. Katika watu wangu wote, Absalom, Amnoni na wengine wote, Mungu amemchagua Selemani mwanangu ili aketi kwenye kiti cha enzi cha ufalme. Ufalme, uongozi ni Mungu, anasema Daudi hapa. Uongozi wa kanisa ni Mungu, usilazimishe kuwa askofu, kuwa sijui mchungaji wa usharika, mchungaji wa jimbo, sijui mchungaji wa askofu wa kanda. Bwana mdogo, usilazimishe kuwa askofu mkuu, sijui askofu mkuu, usilazimishe.
Uongozi mtu hupewa na Mungu. Sisemi usifanye jitihada, fanya jitihada, lakini usilazimishe, utaangukia pua. Heshima wacha ikutafute. Ukitafuta heshima utaharibikiwa. Heshima wacha ikutafute. Ukilazimisha utaangukia pua. Ndio maana umaarufu usiulazimishe. Wanasema huwezi kuwa kiongozi mzuri kama hujawahi kuwa mfuasi mzuri. Kiongozi mzuri ni yule ambaye amewahi kuwa mfuasi mzuri. Msemaji mzuri yule ambaye amewahi kuwa msikilizaji mzuri. Huwezi kuwa msemaji mzuri kama huna sifa, huna historia ya kuwa msikilizaji mzuri. Ukitaka kuwa msemaji mzuri wa mada mbalimbali, hotuba mbalimbali, basi uwe msikilizaji mzuri. Una sifa ya kuwa msikilizaji mzuri. Usipende kusema tu wewe tu kwenye vikao. Wacha na wengine waseme. Waseme. Ndio maana tumepewa mdomo mmoja, masikio mawili. Sikia mara mbili, sema mara moja. Ingekuwa Mungu anapenda tu waseme sana, basi sauti inatokea puani, ingetokea kuna mdomo mwingine huku, mdomo mwingine. Mungu akasema hapana. Mdomo mmoja, masikio mawili. Sema mara moja, sikia mara mbili. Hiyo ndio hekima, ndio Torati na manabii na Zaburi na Injili. Somo langu la leo sitalimaliza, nitamalizia kesho. Kwa unanifuatilia basi utanifuatilia kesho kwenye YouTube, Instagram na Facebook. Kesho nitaendelea na kwenye katika TV ndivyo nazungumza hivi sasa.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwantembe, Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako, kwa mafundisho yake.
Akasema Bwana Yesu, naomba kupitia maji ya Mwantembe wateja wote hata kama sipo wanisubiri. Baba, yani mimi wateja wangu wanapanga foleni. Yani wanapanga foleni, wanakaa.
Miaka 24 mpaka leo tumekaa kwa miaka 24 bila mtoto. Mpaka sasa Mungu ametusaidia tumepata mtoto kwa maombi yako. Nashukuru sana.
Namshukuru Mungu tangu Jumatatu mauzo yangu yamekuwa ni double. Nilikuwa nauza 300,000, sasa hivi nauza 600,000, jana nimeuza 800,000.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Wengi wameponywa.
Yaani sasa hivi niko mzima, usinione hivi.
Nimeingia hapa jana na leo asubuhi saa 2 nilikuwa niko getini.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Anthony Lusekelo.
Wengi wamebarikiwa.
Lakini wiki hii baba aliposema kwamba mtaenda kufanya biashara, nimeuza kuku 8, kuku 10. Nikashangaa. Jana nimeuza mpaka maji, soda, vitu vyote, yani kila kitu. Na watu walikuja kuulizia tunahitaji kuku, hamna kuku. Yani wanakuja na bodaboda, tunahitaji chipsi, hakuna. Vitu vyote vimeisha. Yani nimerudi mikono mitupu hivi natembea nyumbani.
Mambo bam bam.
Mambo bam bam jamani.
Kwa Mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno la upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana. Ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa, usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.